Inatarajia kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya 6 ya wiki ya ushirikiano wa majeshi nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na raia. Kwa Kiingereza yanajulikana kama The Sixth East African Community Armed Forces Civilian Military Cooperation Week. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kuanza tarehe 26 Agosti hadi tarehe 1 Septemba 2026 katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Jeshi la Wananchi wa Tanzania linapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yatatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kitabibu ambapo madaktari bingwa kutoka Burundi, Kenya, Rwanda, Somalia, Uganda na sisi wenyeji Tanzania tutatoa huduma hiyo bure katika hospitali na vituo vya afya. Ndugu wanahabari, sambamba na huduma za tiba kutakuwa na utoaji wa misaada ya kijamii ikiwemo ukarabati wa vituo vya afya na vituo vya kulelea watoto yatima pamoja na magereza. Huduma hizo zitatolewa katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Arusha na Zanzibar. Ambapo kwa upande wa Dar es Salaam vituo vitakavyotumika ni hospitali ya wilaya Ubungo, hospitali ya Vijibweni Kigamboni na kituo cha afya Yombo Malawi. Ndugu wanahabari, kwa upande wa mkoa wa Pwani ni hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi na hospitali ya wilaya Bagamoyo. Kwa upande wa Zanzibar, huduma zitatolewa kwenye hospitali ya wilaya ya Mwerapongwe Unguja na hospitali ya wilaya ya Vitongoji Pemba. Kwa upande wa vituo vya kulelea watoto yatima ni pamoja na makao ya taifa ya watoto Kurasini iliyoko wilaya ya Temeke, kituo cha Mwandaiwa Orphanage Center kilichopo Bunju wilaya ya Kinondoni, kituo cha Chanika Children's Shelter kilichopo wilaya ya Ilala na SOS Orphanage Center kilichoko Zanzibar. Pia utafanyika ukarabati wa majengo katika kituo cha makao ya taifa ya watoto Kurasini wilaya ya Temeke, kituo cha afya Mapinduzi Dodoma kilichoko katika wilaya ya Chamwino na kituo cha afya Kibokoni kilichoko Pemba. Kwa upande wa misaada wa vituo vya kurekebisha tabia, tunatarajia kutoa misaada katika gereza la Segerea Dar es Salaam na gereza la Kisongo lililoko Arusha. Nawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza. Kwenye huu nilikuwa nasubiri kama kuna mwenye swali.
Asante. Afande, mimi naitwa Habel Chidawali, ni mwandishi wa magazeti ya Mwananchi.